Tano Sefu Mwira, mimi ni mlezi wa mtandao wa wanawake 100,000 Tanzania. Leo hii tuko hapa katika soko la Stereo upande wa mamalishe tukihamasisha swala zima la matumizi ya nishati safi. Kama ambavyo tumeona tumepika na kama ambavyo mmekuwa mkifuatilia kwenye mitandao, ajenda hii ni ajenda ya Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sisi tuko nchi nzima, kwa hiyo ni nchi nzima tutafanya hii programu ya kuhamasisha matumizi ya nishati safi.
Okay. Na utaratibu ukoje wa the way ambao mnaweza mkawafikia watu na watu ambao wanataka kujiunga na nyie, utaratibu umekaa vipi?
Utaratibu uko wazi kabisa. Mtu ambaye anataka kujiunga, sisi tuna magrupu mbalimbali ya WhatsApp na pia tuko katika mtandao wa Instagram na tuko katika mtandao wa Facebook na pia tuko katika maeneo tofauti tofauti. Kwa hiyo watu wanaweza wakatuulizia mtandao wa wanawake 100,000, wakagoogle wakatupata. Wanakuwa na matatizo ya kifua kikuu na matatizo tofauti tofauti. Kwa hiyo nishati hii ya gesi ni nishati safi, nishati ambayo ni salama, na nishati zingine safi kama za mkaa mbadala pia ni nzuri. Kwa hiyo ni waase wa Tanzania tutumie nishati safi katika kupika kwenye majumba yetu.
Nafasi yako, karibu majina yako.
Kwa jina naitwa Bahati Malangalila. Mimi ninasimamia hasa kwa ajili ya kuwaendeleza kina mama hawa kwenye ujasiriamali wa kutumia gesi. Watakapokuwa wanatumia majiko ya gesi, watapika kwa ufanisi, chakula kitakuwa kisafi, kitakuwa kizuri, na watapika chakula kingi kwa wakati, wateja watapata chakula kwa wakati. Hivyo hii itaboresha sana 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 hata biashara zao. Kusema kweli, gesi nishati safi ni safi kabisa kwa kina mama wajasiriamali, itawapaisha, itawaweka juu. Kwa kweli wanawake 100,000 wamefanya jambo zuri sana leo. Nimependa uhamasishaji huu. Naomba tu tuendelee na tuzidi kuhamasisha kina mama.
Naitwa Ashilo Bakari Makuka, nipo katika soko la Stereo, ni katibu wa kitengo cha mamalishe katika mambo ya mapishi. Tunapika chakula kizuri kuwauzia mamalishe, lakini tunaomba mtusaidie msaada wenu. Hawa akina mama 100% hapa wamekuja leo kututembelea kutuonyesha jinsi ya kupikia nishati safi, na sisi tunaomba mtusaidie hiyo nishati safi, bado tunaitaka ili tupike chakula kwa haraka. Hata nikifika hapa saa 2, baada ya dakika 5 supu tayari, wateja wanaanza kula, napata hela faster ili maisha yangu yaendelee. Kwa hiyo naomba mtusaidie majiko, tunahitaji mtusaidie kwanza tuone mfano wa kupikia, tutaendeleza wenyewe kuyalipia katika kuongeza gesi.